KMPDU umetoa makataa ya mgomo kwa serikali ya kaunti ya Meru wakiitaka kutatua malalamishi ya madaktari Meru kabla ya tarehe 6 mwezi ujao, la sivyo madaktari wote wa kaunti hiyo watasusia kazi. Muungano huo umeshutumu utawala wa kaunti kwa kuwawekea madaktari masharti duni ya kimkataba, kucheleweshwa kupandishwa vyeo na fursa finyu za kujiendeleza kikazi.
Today we are here because we met doctors yesterday. This was following a strike notice that we issued on 25th of this month, the strike that will commence on 6th of March 2026. These are issues that the doctors have been bearing for quite a long time, the matters of promotions. We have doctors in Meru County who have not seen any promotion for a long time. They were saying they will hope that the promotions will come with Mama. It did not come. Now they were hoping that Baba will do the promotion. They have not seen those promotions, and instead the board and the managements have been taking them in theatrics of circles. You are a consultant in the hospital, offering services as one, but then being paid as a medical officer intern or even less. So these are the concerns that we have, number one. Number two is the issue of contractual employment of doctors. We call it casualization. That Meru County has a big need of doctors, but they have instead opted to an easier way of engaging doctors on locum or paying them some funny contractual terms that are not dignifying, that are not allowed anywhere. There is no any hospital in this country that is paying doctors the same way Meru County is doing. And these are things that we have already discussed in the national strike. These are things that are well documented, and actually there's a court order which need to give directions on that.
Wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo tarehe 6 madaktari wote wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo ni zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo, na tunawahimiza wagonjwa waweze kutafuta matibabu katika hospitali zingine za kibinafsi kuanzia tarehe 6 usiku saa 6.
Na mtazamaji.